Mimi naitwa Doris Mollel, yaani ndio Doris Mollel mwenyewe, mwenye hiyo taasisi ya Doris Mollel Foundation, na kazi yangu kubwa kupitia taasisi yetu sisi ni kusaidia serikali kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Tunafahamu kadri siku zinavyozidi kwenda, watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanazidi kuongezeka. Bado takwimu haziturudishi nyuma kwamba idadi inazidi kupungua, na kama inazidi kuongezeka, jitihada nyingi za wadau wengi inabidi ziendelee kufanyika. Kwa siku hii ya leo taasisi yetu imekuja kuboresha huduma ambayo tayari kwa nguvu kazi ambazo mmefanya hapa mkoa wa Mbeya mlishaanza wenyewe na mnaendelea. Sisi tumekuja kuongezea tu nguvu ya kuweza kuboresha huduma hii kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na kama mnavyoona tumewaletea vitanda 7, tumewaletea mashine za oxygen 2 ambazo zinaweza kuwahudumia watoto 4 kwa mpigo. Ndio maana unaiona mashine moja ina chupa 2. Kwa hiyo hapo jinsi zilivyo, ukipata changamoto ya mtoto ambaye anashindwa kupumua mwenyewe, wakiwa 4 wanaweza kuendelea kupata huduma hiyo. Na uzuri wake ni za kutembea, kwa hiyo unaweza ukaihamisha ukaenda nayo sehemu yoyote na kumpa mtoto huyo huduma. Na imani kwamba kwa idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa Mbeya hapa, uwepo wa hivi vitanda vinaweza kusaidia nyie kuendelea kuboresha utoaji wa huduma hiyo ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, na huwa nafurahi sana kuambia watu wengi kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanaishi wakipatiwa mazingira bora. Na moja kati ya huduma bora ambazo inabidi tuhangaike sisi wote kuwapatia ni uwepo wa vifaa tiba vya kutosha na sehemu sahihi ya kuweza kuwahudumia ili wahudumiwe kwa muda stahiki wanaohitajika.
Kwa jina naitwa Alinauswe Kasililika. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, lakini pia vile vile ni mkuu wa idara ya kitengo cha watoto. Hivi sasa ninavyozungumza, kwa mwezi tukizungumzia tu watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, tunapokea sio chini ya watoto 25 mpaka 50. Na kitengo kizima cha watoto wachanga kina uwezo wa vitanda 37. Na ukiona idadi nimetoka kuitaja hapa, tunapokea watoto ambao tu ni njiti ni 25 mpaka 50 kwa muda wa mwezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa siku roughly inaweza ikawa ni 5 mpaka 8 hivi kwa siku. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hivi vitanda vinaenda kuwa msaada mkubwa, kwa sababu kuna kipindi tunalazimika kuwalaza watoto ambao ni njiti wawili wawili. Na moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa sana katika kuboresha afya ni kuweza kuwapatia angalau hawa watoto kila mmoja kitanda chake ili kuweza kupunguza uwezekano wa magonjwa ya kuambukizana. Kwa hiyo kwa kupatiwa hivi vitanda kwa kweli vinaenda kuwa msaada mkubwa sana katika kuboresha swala zima la afya na ubora wa huduma kwa hawa watoto wetu. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa ajili ya hili kitu ambacho kimeenda kutokea.
Kwa niaba ya mkoa wa Mbeya tuna uhitaji, tuna uniti zetu 14. Tukienda kwenye vile vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri zetu zote 7, unakuta katika kila hospitali kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga. Sasa tuna upungufu wa vifaa kama ulivyosema. Sisi kama mkoa tutakuhitaji sana, na tulikuwa tunajaribu kufanya tathmini, unakuta kwamba kuna upungufu wa vitanda. Tunashukuru sana maboresho ya awamu ya 6 kwenye vituo vyetu, hospitali mpya zinajengwa. Kuna maeneo ambayo huduma za afya ya uzazi na mtoto majengo yanajengwa. Likijengwa hilo ujue kwamba ndani kuna huduma pia ya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Sasa unakuta kuna upungufu wa vitu.
Nisisitize kwamba vifaa hivyo mvitumie vizuri, vikatumike vizuri, kwa sababu ukishapewa kitu kwamba hata kesho akifika akikute bado kinatumika vizuri. Sasa akifika anakuta hakitumiki tena vizuri na kimechakaa, hakijatunzwa vizuri, tutakuwa tumemvunja moyo. Kwa hiyo niwaombe mganga mkuu wa mkoa, Kaimu Moi na katibu wa afya wa mkoa, basi simamieni vifaa hivi viweze kutumika vizuri ili tuweze kuokoa maisha ya watoto njiti au premature, ili tuendelee kutengeneza kizazi cha leo na cha baadaye. Na ni kweli kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa kwamba hili jambo liko hapa, lakini pia kuna hospitali zingine za wilaya nazo zina changamoto kama hii, na tunazo halmashauri 7 katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunazo hospitali ya Igawilo, ukienda Mbeya DC kuna hospitali ya wilaya kule Inyala, ukienda Chunya pia kuna hospitali ya wilaya. Kwa awamu ijayo nitafurahi kama tutafanya ziara maalum ya kukabidhi vifaa kila wilaya ambayo iwepo katika mkoa wetu wa Mbeya.
Na sisi naamini katibu wa afya atakupa ushirikiano mkubwa wa Bukela pamoja na Moi na mganga mkuu wa mkoa, lakini hapa Moi pia atakupa ushirikiano wa dhati kabisa. Hautakwama, kazi itaendelea.
Jina langu naitwa Joshua Makanolo, ni afisa habari kutoka Tulia Trust. Kwa siku ya leo nimemwakilisha mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwenye kupokea vifaa ambavyo Doris Mollel Foundation wametuletea kwa hospitali ya mkoa ili kuweza kutoa huduma kwa jamii nzima ya Wanambeya. Kwanza kipekee ni mshukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kuja kusaidia jamii yetu ya jiji la Mbeya. Lakini pia niendelee kumwomba kwa uwezo walionao, naamini kwamba uwezo wao ni mkubwa sana na wasiishie hapa tu, waendelee. Kwa hiyo pindi watapokuwa wanarudi kwa mkoa wa Mbeya, basi jiji la Mbeya ikiwezekana, kama itafaa basi tuwe kipaumbele zaidi kuliko wilaya zingine. Kwa hiyo kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini anawashukuru sana Doris Mollel Foundation kwa msaada ambao wameukabidhi kwa siku ya leo.